Kama umeingia mtandaoni utakuwa umekutana na hili sakata la msanii Gigy Money ambaye ameonekana kuna sintofahamu kati yake yeye pamoja na mzazi mwenza wake Mo J ambaye ni mtangazaji. Sasa Mo J siku ya leo ameonekana ameenda nyumbani kwa Gigy akiwa ameambatana na mke wake wa hivi sasa, wakiwa na mtoto wao mdogo pamoja na maaskari kwa lengo la kumkamata Gigy. Kwa nini sasa wanamkamata Gigy? Ukiingia mtandaoni utakutana na video ambayo ilikuwa iko live kwenye kipindi ambacho Gigy aliingia live mtandaoni akizungumza ama akimjibu mke wa Mo, lakini pia akimuongelea Mo mwenyewe. Na hiyo ni Gigy alionyesha anajibu kutokana na kile kinachodaiwa ya kwamba alikizungumza mke wa Mo J kuhusu yeye Gigy. So Gigy akaja mtandaoni akana muongelea, anamjibu, akaongea vitu vingi sana. Sasa baada ya ile siku ya leo tumeona video nyingine ambayo pia Gigy aliingia live akimuonesha Mo kaja na mapolisi kunikamata. Sasa kwenye ile video ikawa inaonyesha sintofahamu, kurushiana maneno kati ya Gigy na Mo, Gigy na yule mke wa Mo pamoja na vitu vingine. Baada ya kuiona hiyo tu, ikabidi tumtafute Mo. Mo yeye alikuwa na lipi la kusema? Kwa nini alienda pale kwa Gigy na maskari kumkamata? Wao wanamkamata Gigy, amewafanya nini? Amekosea wapi? Ndio sababu ya wao kwenda kumkamata.
Tulikuwa tumepewa askari tuwamkamate. Kwa hiyo kama ameleta utata hivi hataki kukamatwa na nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo tunarudi tena Oysterbay tuone kama kuna namna nyingine wanaweza kufanya. Kwa hiyo tujapata utulivu.
Kwa hiyo anamjafanikiwa kumchukua labda.
Kakataa, akasema oh, sijui ni nini. Alafu unajua askari nao wana protocol zao ambazo lazima wazifuate, unaona. Kwa hiyo ilikuwa akamatwe, yani akamatwe, apelekwe Oysterbay, akazungumze na mambo mengine yaendelee.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya yeye kutuona sisi na nini na nini, akaanza kuleta maneno, kaingia mtandaoni, ameingia sio kachukua simu yake, sio kaingia mtandaoni, sijui Snapchat, sijui wapi, sijui akaanza kurekodi.
Kosa
Kwa wakati anarekodi basi maneno yakaanza hapa na pale kama kuna kafujo fulani. Kwa hiyo askari naona wameongea nayo, sijui wameafikiana vipi, lakini kwa sasa hivi tunarudi tena Oysterbay tuone cha kufuata.
Okay, sana wewe kosa kubwa ambalo umemshtaki ni lipi?
Of course yale hayo uliyoyaona wewe, ulionipigia nayo ni hayo hayo uliyoyaona na walioona watu wote, ndo hayo hayo ambayo mimi nimeenda kuyapeleka mahala husika, na mahala husika walipoyaona wameona kweli ni mazito yasiyofaa, umeelewa?
Ya kuku.
Kwa hiyo wao wameona sheria ifuate mkondo wake. Kwa hiyo ndio hivyo, ngoja tuone mpaka baadaye.
Sawa basi Mo, sisi baadaye, alafu nitakutafuta baadaye kwa ajili ya kupata update zaidi.
Hamna noma.
Ukiachana na Mo mwenyewe, Gigy pia naye hakusita kuishia pale, akachukua tena simu akarekodi video akaposti akionyesha anavyolalamika kitu ambacho amefanyiwa siku ya leo ana Mo. Kama imekupita, hebu itazame hii video kidogo kabla tuje kumsikia, na yeye tumempata kwenye line ya simu akielezea kuhusiana na hichi ambacho kimetokea.
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndopokula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu.
Naelekea Oysterbay.
Ongea kidogo. Unaelekea Oysterbay, kwa unaweza ukaongea pia kidogo labda.
Naelekea Oysterbay. Sina cha kuongea chochote, ila wanaume wangewacha wanawake wale mtoto na mami wa move on.
Pole. Pole.
Naumia.
Yeni anamtaka mtoto.
Yaani sielewi, amekuja nyumbani kwangu amenivamia, matusi, wananirekodi na mimi najijua, nimejidefend kwa live.
Pole. Pole.
Na pressure inaniumiza, naogopa sije nikafariki, mwanangu ananitegemea video, niache kwanza, niache kwanza.
Oysterbay. Pole. Basi of course inaonyesha hili swala halijaisha bado, na sisi tunaendelea kulifuatilia kwa karibu zaidi. Tutaendelea kukuupdate kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kimeendelea kutokea huko mbeleni, yani kuanzia sasa hivi kwa kila mmoja tumesikia huyu anaenda polisi na huyu anaenda polisi. Nini kinafuata? Kana Ayo TV tutaendelea kukuletea ripoti zote hapa hapa.